Mimi nimewaita hapa na jambo moja tu la kuongea. Ni kwamba naendelea kuambia kwamba mimi naitaka ile fimbo ya marehemu kaka yangu. Mnikabidhi niondoke nayo.
Ba mdogo, hivi kwa nini kila siku unapenda tuongee jambo moja? Ni mara kadhaa sasa ukituita unatueleza hilo hilo jambo la fimbo. Sio madako tushaichoka ba mdogo.
Alafu wewe ukumbuka unaongea na baba yako mdogo. Unaniambia hiyo mada yako nimeshachoka. Unaona imekaa sawa hii? Eh? Sasa nyinyi mnang'ang'anikia na ile fimbo ya nini? Mimi si ndo mnikabidhi tu fimbo ya marehemu kaka yangu niondoke nayo. Mimi na jambo lingine. Mbona sijaomba kiwanja, sijaomba lishamba, nimeomba fimbo kwa sababu nina kazi nayo.
Sisi tunajua kwamba we ni mtu pekee ambaye uliobaki wa kututazama pia na kutupa ushauri. Kingine, marehemu baba kabla hajafa aliniachia maagizo, na haya maagizo mimi nayajua. Ingelikuwa wewe ni wa muhimu na ni mdogo wake, nahisi angekupa maagizo au angeshakukabidhi fimbo yeye mwenyewe. Ameniachia mimi maagizo, huenda ikawa na maana yake.
Ngoja ishie kwanza hapo hapo. Sasa nyinyi mnapoongea hivyo mnamaanisha kwamba marehemu baba yenu mimi sio kaka yangu, wakati mnajua kabisa kazaliwa ni kazaliwa ni kanyonya akanyonya ndo tukazaliwa hivyo. Sasa mnaniambia kwamba ime kaka yake eh? Sasa mimi nataka nijue tu jambo moja, mnanipa fimbo amnipi?
Kaka, kama vipi tuondoe tu huu utata. Mkabidhi ba mdogo hiyo fimbo aondoke naye.
Ndio, nikabidhi tu mimi niondoke zangu.
Dada, wewe ni mwanamke tu na hujui chochote kuhusu anachozungumza ba mdogo, na haya maagizo niliachiwa na baba, huenda akawa na maana kubwa sana. Sasa leo nawezaje kumkabidhi ba mdogo fimbo? Na huu upumbavu siwezi nikaufanya hata kidogo.
Unamaanisha mimi mpumbavu eh? Mimi ni mpumbavu? Ayuweko boy, mimi mpumbavu? Na kwa wewe mimi nakwambia hivi. Nasema hivi, tulia kwanza. Kwanza sasa nikwambie wewe subiri. Wewe tunajifanya unajua hivi. Mimi najua hivi. Nasema hivi mke wangu tuondoke.
Hapana, potelea pote.
Pote pote. Hiyo fimbo utatoa.
Fimbo ya marehemu, fimbo, fimbo ya marehemu, fimbo, fimbo.
Mimi nimejaribu kuongea nao kwa ustaarabu, wamekaidi na wamesema kwamba hawatoitoa hii fimbo. Sasa hatuna budi kutumia nguvu. Au wewe Kibiongo unasemaje?
Kama ulivyosema mkuu, tutumie nguvu pia, tusisahau na kukaza.
Tunatakiwa tukaze kwenye hili.
Ndiyo mkuu.
Mimi nadhani tujipe muda kidogo,
Sawa sawa mkuu.
ili na wao wapate akili kwamba wataileta, lakini wasipoleta ikifika kesho wanatakiwa wasiwe na bahati ya kuishi kwenye dunia. Sawa?
Sawa. Imekaa sawa.
Imekaa sawa.
Mimi nadhani hilo limeisha.
Sawa mkuu.
Nitawaita siku nyingine kama kuna jambo. Sawa?
Sawa mkuu wangu.
Mke wangu, hebu subiri kwanza. Hivi kuna kitu sijakielewa. Maana ule mzozo wote ni kuhusu fimbo. Ba mdogo amechachamaa. Nifafanulie hii fimbo ni fimbo ya aina gani mpaka mtu mzima kama anachukua maamuzi ya kuleta ugomvi? Ni fimbo ya kuchapia mtoto au fimbo ipi?
Mume wangu, sio fimbo ya kumchapia mtoto. Unajua baba yangu alikuwa ni mtu yani wa milamila sana. So sijajua kuhusu hiyo fimbo. Huenda baadaye nimfuate kakangu nikaongee naye. Huenda yeye kuna mambo machache anayajua kuhusu hiyo fimbo, atanielekeza.
Maana mimi nitaka kuuliza, Lakini nikasema hili jambo linahusu familia ya mke wangu. Naweza nikauliza nikakutana nacho kwa hali ile ambayo baba mdogo amekasirika vile. Inabidi ninyamaze. Lakini sawa, haina shida. Wewe kaulizia afu utanipa jibu.
Basi sawa mume wangu. Mimi niko ndani.
Ni kweli hatari. Fimbo tu. Haya.
Niwaulize swali.
Ndio.
Kati ya mamba na kiboko nani kiboko? Eh? Nauliza hilo kwa sababu moja. Hivi huyo kipepe mpaka muda huu hajui kwamba leo tuna jambo gani? Taarifa hana.
Nadhani taarifa utakuwa nayo. Ila unavyomjua na wengi sana.
Ah.
Mimi nahofia sana kuendelea na hili jambo. Cha kwanza mume wangu akijua, alafu kingine kuhusu mke wako. Kwa hiyo naogopa sana, natamani hata liishie hapo hili swala.
Naomba nikutoe hofu. Mapenzi ni siri ya watu wawili walio tayari kuificha siri. Sawa. Lakini pia mapenzi hayapigi king'ora. Kusema tukishatoka somewhere hivi kuna viashiria vitaashiria kwamba watu wajue mtaani, bali ni sisi kuifanya hii iwe siri na tukafaidi yaliyo ndani.
Hivi wewe mara ngapi mpaka nitumie urusi huu ndo uje? Imekaa aje? Imekaa sawa hii?
Hapana.
Sasa wewe hujui kwamba leo tuna nini? Tunatakiwa tukaifate fimbo, watake wasitake watoe. Kaza! Kaza! Vijana, watake wasitake, fimbo watatoa. Tangulia, twende. Let's go.
Naomba pia nikutoe hofu kuhusu mke wangu. Mimi mke wangu wala sio mzururaji. Mke wangu ni mtu ambaye mara nyingi anashinda tu nyumbani. Hana movement za ajabu ajabu. Kwa hiyo jukumu lako wewe ni kuniamini mimi tu. Na kuhusu wewe kumwogopa mumeo, cheza karata zako vizuri. Kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, mke wako si mzururaji. Hao wote wanamjua mtaani.
Ndio maana nimekwambia mapenzi ni siri ya watu wawili walio tayari kuificha siri. Maana yake ni jambo litaendeshwa ni mimi na wewe. Hakuna mwingine atakayekuja kuona hili jambo.
Haya, sawa.
Wewe, mbona unasimama?
Mkuu, mimi niseme tu ukweli, mimi nimechoka na isitoshe, kama inawezekana nipe ruhusa nirudi nyumbani, maana nimebanwa na haja.
Hivi wewe mara ngapi nakwambia ukaze? Eh? Wewe mbona unalegeza? Sasa vijana niwaambie kitu. Mkiona mcheza kamari ameshinda leo, ujue alishawahi kuliwa nyuma. Kipepe, huo upole wako utarambwa na wanangu akina Laiza, wakina Mbasha. Twende, kaza.
Na maswahabu.
Masababu nini unalegeza wewe? Odi. Odi. Soko nje.
Tunakuuliza jambo moja. Unatupatia fimbo utupatii?
Fimbo sitoi.
Wewe nitakukamua ngandila zako. Unatupatia fimbo utupatii?
Fimbo siwezi kuwapa.
Kipepe, kaza. Piga. Sasa Kipepe, naenda kumpiga Sukunyo. Unganisha nguvu. Nipe kidogo. Nichangamshe. Bwana mama wewe, utoi fimbo. Kipepe, choma ndani ukafate fimbo. Wewe Kipepe, kulikoni?